Na tulikuwa tumepikia sehemu nzuri sana ya mazungumzo yetu na Ben Pol.
Kweli.
Issue ambayo tulikuwa tukizungumza mwanzoni ilikuwa ni zile picha ambazo tuliziona wakati fulani zikimwonyesha Ben Pol amebadili dini na maneno yakawa mengi kidogo, tukitaka kupata taarifa zaidi. Na leo kwa sababu yuko hapa FNL Friday Night Live, tukaona sio mbaya tupate ufafanuzi kidogo kutokea kwake. Ulikuwa unasema?
Okay, sasa ngoja nitaeleza kwa kifupi.
Ndio.
Unajua ishu kama ya dini ni ishu ambayo inagusa watu wengi sana. Yaani inagusa engo nyingi.
Sahihi. Yeah.
Inagusa familia, inagusa mashabiki, inagusa. Kwa hiyo ni kitu ambacho pale kilipotoka kikaenda vile, nikasema sikigusi tena. Siwezi, sitashindilia tena. Unajua kwa sababu tukirudi nyuma nilikuwa naelezea mwanzo, Ben Pol alitoka kama chombo huru, kama unavyosema EastAfricaTV, au kama unavyosema ofisi ya rais, au kama unavyosema sijui kitu chochote ambacho huduma yake inatoa kwa watu wote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikasema kwamba sitagusa tena hizo story. Umeona, so ningependa tu niheshimike tu kama Ben Pol ambaye ni msanii wa watu wote, msanii wa umma. Wawili watatu ambao wataniona kwenye nyumba ya ibada kesho, kesho kutwa, ndio hao hao.
Kwa hiyo tunaweza kusema labda unajutia uamuzi wa kuweka wazi uamuzi ule uliofanya.
Lakini
Maana ilianza Instagram, si tuliona kwako.
naweza nikasema
Tulikuwa hatuna hiyo habari.
ni kweli, ni kweli. Na sasa unajua kinachotokea ni kwamba ndio mwanzo nilikuwa nasema Ben hakumfanyia fair Ben Pol.
Oh yeah, nimekuelewa sasa.
Hakumfanyia fair Ben Pol kumweka mbele ya umma kama muumini wa dini fulani, wakati Ben Pol
Sure. Yeah. Yeah. Yeah, kweli. Si tulikuwa hata hatuna story hizo wenyewe. Siko tunaruka mangoma yako tu bana.
ni mtu wa
Ukatuletea hizo story tukaruka nazo. Ila ni kweli umebadili dini.
hiyo nitapenda niache tu kama ilivyo. Ndio maana nikasema mwanzo ambao watakutana na mimi kwenye nyumba ya ibada ndio hao hao.
Sawa. Yeah.
Lakini mimi sitatumia platform ya Ben Pol kuzungumza hali yangu ya kidini.